Watu wa Luo Nyanza. Kwanza nataka kuongelea Raila Amolo Odinga jana kuenda kuzindua mambo ya affordable house na William Samoei Ruto, His Excellency. Nataka kusema hiyo sio manufaa ama sio maendeleo kwa mtu ule ako chini, kwa ule mtu anaumia, kwa ule mtu analala njaa, kwa ule mtu analia school fee. Wewe unaenda kuzindua mradi wa nyumba eti affordable house. Huyu mtu atalala hapo njaa, huyu mtu atakaa hapo na yeye ni maskini. Ruto atamtoa. Ruto ni mtu huwezi kaa na rent yake. Ruto ni mtu hawezi kukuachia ati second chance. Ruto hawezi. Mtu roho mbaya. Wewe ushaiona Mkale akiwa na ghorofa hapa Nairobi? Mtu yeyote mwenye anaishi kwa nyumba ya Mkale hapa Nairobi aniambie. Hakuna. Kwa sababu these people are economizers. Hao watu wanajua mambo ya economy. Huwezi ona Mkale na nyumba hapa Nairobi. Na huwezi ona Mkale amepanga nyumba. Wakale wanapanga nyumba, watu wa 10 wako ndani, wanaishi ndani, wanagawana rent. Then wewe unataka kuniambia unafurahia ya kwamba William Samoei Ruto anafanya nini? William Samoei Ruto anafanya kazi, anawapatia affordable housing ya nini? Ya kazi gani? Ya kusaidia nini? Maendeleo gani? Mimi sina biashara na affordable housing, sina anything ya kufanya na affordable housing. Nataka kuambia mandugu zangu kutoka Luo Nyanza, tafadhali, mimi nikionanga mkisema 10 bila break naumia sana. Nikionanga mkisema 10 bila break nalia sana, kwa sababu sisi since Kenya, since tupate independent, hatujawahi vunia, hatujawahi ona maendeleo ya watu. Lakini saa hii wanasema eti for very long time since tupate independent, saa hii ndio watu Wajaluo wamepatiwa minister ya finance. Wengine wamepatiwa cop, wengine wamepatiwa mining. Opiyo Wandayi amepatiwa nini? Energy. Mimi inanifaidi aje? Mimi kama Oria tibim inanifaidi aje? Hakuna venye inanifaidi. Na hii ndio vitu tukisema wanaona eti tunapinga Raila, wanaona eti tunapinga broad based government. Broad based government nisaidie once, mimi Oria sioni faida ya broad based government. Sioni. Jana Raila alikuwa Kisumu. Kwa nini asiambie William Samoei Ruto, leo umekuja hapa Kisumu, hapa Expressway ndio watu wangu walikufa, waliua watu wetu in cold blooded. Raila never talked about it. Why? Anajipendekeza. Yeye anaona kitu inaenda kwa tumbo yake. Inali watu wetu walikufa, watu wetu waliuliwa, wajawahi kuwa compensated. Na mimi hii ndio kitu nataka kuambia watu wa Kisumu, Nyalenda, Kondele, wake up. It's high time muache kuchukua 10 bob, 100 bob ya mambo ya kumbafu eti kupraise mtu, eti William Samoei Ruto aonekane kuna ana watu. Usilazimishe baba, hauna watu. Hauna watu. Usilazimishe. Mimi siwezi furahia eti niko na William Samoei Ruto na maisha yangu bado iko kule kule. Maisha yangu bado imekuwa stuck. Maisha yangu bado imesimama. Nataka kuambia watu wa Kondele, hamujafaidika, hamuna faida yoyote kwa Raila Amolo Odinga kuungana na William Samoei Ruto. Raila anasema eti anapatiana nini? Anapatiana 5 acres. 5 acres wajenge na affordable housing. Hii affordable housing kwa umaskini hata ishi hapo. Hii nakwambia for free. Wewe ni maskini, hautawahi ishi kwa hiyo nyumba. Oria atakuja huku mwenye amebeba pesa. Muhindi atakuja huku mwenye amebeba pesa, anataka kufanya biashara na hiyo nyumba. Wewe utatolewa juu wewe ni maskini. Wewe una lolote, utaletea Ruto nini? Utapea Ruto nini? Kwa hiyo nataka kuambia mavijana, muamuke na mujichanue, mujichanuke. Mjue ni nini mnataka na maisha yenu. Hii mambo ya kupraise na kupraise wanasiasa kila year, kila month, kila day, muachane nayo. Muone venye mnatengeneza background yenu. Mutengeneze background yenu. Unda background. Inda tukirudi nyumbani au aibiki. Hii mambo ya kutumika kama maandamano, hii mambo ya kutumika kama goon, hii mambo ya kupiga wanasiasa, hii ni mambo things of past. Hizi ni vitu za mnafaa kuachana nazo. Watumie watoto wao, watoe mama zao, waguka zao, waende wapiganie maendeleo, waende wapiganie maandamano. Lakini nyinyi mkae kwa nyumba zenu, kwa sababu after all utapigania maandamano, hakuna kitu utapata. Hakuna. Niliona Raila anasema ya kwamba kuna wale wanataka kuharibu hii government, lakini hii government mimi hainisaidii. Raila Amolo Odinga hainisaidii. Tumeenda maandamano ya huyu mzee, sijaifaidika.
Hajawahi hata tuita atuulize ni nini tunataka tuseme na yeye. Hata kama ako busy, ako na watoto, ako na Raila Junior, ako na Winnie Odinga. Kwa nini hao wasiwahi tuita watuulize? Mmepigania baba for very long time. Ni nini mnataka? Wajawahi. Kwa nini? Self interest, self independence. Na hii ndio kitu tunakataa. Tunaambia watu wa Kisumu, it's high time you wake up. It's high time you focus. It's high time you know what you want in life. It's high time you be mature. Lazima mwache mambo ya kurusha mawe, mwache mambo ya kutumika kama uguni, mwache mambo ya vurugo ya kumbavu yenye itakusaidia. Angalia kitu yenye itakusaidia maisha yako, angalia kitu yenye wewe kama mwananchi, wewe kama personal, wewe kama nini independent body. Hii kitu nikifanya itanisaidia. Lakini mambo ya kurusha rusha mawe yenye mumerusha kwa miaka mingi na kuna matunda mshaipata, utaenda hapo unakufa maskini, utaenda hapo kwenu ni umaskini tupu. Kila kitu kwenu ni umaskini. Na hii ndio kitu mimi nakataa. Na hii ndio kitu tukisema mnasema we are fighting Raila Amolo Odinga. No one is fighting Raila Amolo Odinga either. We are correcting that man. Na ninataka kuambia watu wa Homa Bay. Watu wa Homa Bay, kesho mnasherekea Madaraka Day. Mimi kwangu I have nothing to celebrate kwa sababu inisaidii, hainisaidii, haileti kitu. Kwani madaraka ya kesho itasaidia, itanisaidia na nini? Itaniletea unga kwa meza? Hakuna. Hakuna kitu itanisaidia na hakuna, hawana kitu yenye wanaweza ambia wananchi wa huko. Hawana, ni kumobilize na wanataka watu wajae huko. Kwanza huyu mama anaitwa Gladys Wanga. Ana ni mama mwenye kona kierere mbaya sana. Kazi hakuna. Kuchapa kazi kwake is zero. Propaganda na PR mingi ndio kazi ya Gladys Wanga. Lakini mwambie kufanya kazi hakuna. Angalia fire extinguisher. Alisema inafanya kazi, hakuna, haifanyi. Haifanyi. Fire extinguisher haifanyi kazi. Maokwa haifanyi kazi. Watu wa Homa Bay wenyewe ndio wanasema. Mabarabara ni mbovu. Maji hakuna. Mashule hakuna ijengwi. Then tukisema hapa wanasema oh, tunapiga Gladys Wanga. No, Gladys Wanga, you must work. It is high time you stop following Raila Amolo Odinga and William Ruto is like your husband, you are like your husbands. They are not your husbands. Ulichaguliwa na wananchi ufanye kazi. Wananchi wa Homa Bay walikutrust wafanyie kazi. Si kufuata Ruto, si kufuata Raila, as if these people are your husband. Work, deliver as you promised. Watu wa Homa Bay wanalia, watu wa Homa Bay wanateseka, wanalimia watu ndio wakule. Wanafulia watu ndio wakule. Inali wanapiga kura every 5 years. This thing we will not allow. Tutasimamisha hii kitu once and for all. Kama muwezi fanyia watu wenu kazi, either choose kufanya kazi ama utoke kwa ofisi. Kuna kubemberezana this time round. Na this time round kuja kuomba kura, kama tumejua useme 5000 people I have employed genuinely, na tuna confirm Gladys Wanga hii ward amechukua watu wangapi akapeleka KDF? Ina hapa amechukua watu wangapi akapeleka kampuni? Tunataka kujua hapa kuna magraduate wangapi? Wangapi wako kazi kwa jina ya Gladys Wanga? We don't want PR na rumors mingi. Lazima tuweke hao watu on check so that they can work. Or else hao watu wataenda hapo wana loop pesa yenu, wanachezea pesa yenu vibaya, lakini hawafanyi kazi. It is high time watu wa Homa Bay msimame, mpiganie haki yenu. Mnakuwa mkipiga kura kwa sababu mnataka maendeleo, sio mambo ya kuletewa Madaraka Day, sio mambo ya kukuja huku wanakula samaki. Na nataka kuambia Ruto na Raila, mulikula last supper. Kuna kukula ingine yenye mndakula, hakuna. Hiyo kukula ni last supper. Kama vile mwana wa Mungu alikula akaenda Jericho, akaenda mbinguni direct. Hivyo ndio venye mtafuata, hivyo ndio venye mtaenda. This time round no praising, no praising and no praise and worshiping here. No, tumekataa. Tumekataa mambo ya maandamano, tumekataa mambo ya kutumiwa kama gun, tumekataa mambo ya kutumiwa 2000, tumekataa mambo ya kuambia wewe enda vuruge pale, wapeleke watoto yao. Wapeleke watoto yao. It's high time tuambie hii government haitusaidii. Hatuna faida yoyote tunapata kwa hii government. Nataka kuambia wajamii wa Jaluo, it's high time muamuke. Hii time bado eti mnasema 10 bila break na inawea tupu. Hakuna mahali itakupeleka. 10 bila break na uko njaa, unalala njaa, unaishi kwa nyumba ya mabati, unaishi kwa stall.
Hakuna kitu umefanyia baba yako kule nyumbani. Bado analimia watu ndio kule. Mujajenga kwenu. Kwenu hata kuna stima 10 bila break. Unapanua mdomo, hauna hata aibu. You are not even ashamed. You are opening that your mouth, yelling that 10 bila break. Tell that person who is making you to say that 10 bila break, tell him to empower you. Tell him to give you a job. Akuonyeshe jinsi ya kuvuna samaki kwa maji. Let them show you how to fish instead of giving you that fish directly. We will face you with the truth, either you like it, either you don't like it. Tumechoka, enough is enough. Tutakuwa slave yao watu hadi lini? Wanaishi Runda, Kileleshwa, Roysambu, Karen. Sisi wanaishi Westland, Westgate. Sisi tuko wapi? Tuko Soweto, Kayole, Mihango. Hapo ndio ukitaka mtu wa kupiga kelele, mtu wa kutumiwa kama goon, enda Kayole, enda Soweto, enda Mihango, enda Utawala, utapata watu wa kutumika kama goon. Enda Kibera, enda Mathare. Watu wa kutumiwa kama goon wako huko. Lakini sasa hiyo wameweka watoto yao kwa TikTok, wanawatch venye mnapigana na mapolisi na mawe, venye mnarushiwa maji ya chumvi, maji kali. This time round, hey, mtajua mjui. Watoto wenu ndio wataenda maandamano. Sisi tumegoma, hatutaenda, hatutakubali mambo ya ujinga. Hii mambo ya kutumiwa hatutakubali. Every 5 years tunaenda maandamano, mtu anaingia kwa serikali kwa nyuma ya mlango, na sisi hakuna kitu tuna benefit nayo. My friend, serikali kama ija, mimi John Mbadi wamepelekwa hapo. John Mbadi ako na roho mbaya, roho chafu, mchoyo. Hajai tuita, esisema ati wewe unataka ni umesomea nini? Yeah, kwa hii docket hajawezi kwa sababu ana kikuita nani ataenda maandamano kesho? Tumekataa intimidation, tumekataa harassment, tumekataa kutumiwa. Mtumiwe watoto wenu. Kama mwezi tujengea kampuni kule Siaya, kama mwezi tupatia kazi, kama mwezi tu show au to feed the fish, hakuna. Hakuna. Kila mtu acheze kwa mlango ya nyanya yake. Kila mtu angalie kitu yenye inaweza msaidia. Tumechoka na hii serikali ya William Ruto. Tumechoka. Sometimes pia naona Ruto si mbaya. Sometimes watu wetu ndio mbaya. Wanapelekwa huko lakini wanaangalia tu tumbo yao. Wanapelekwa huko wanaangalia tu familia yao na kujenga na kuiba pesa na kuenda kuinvest nchi za nje. Wakina John Mbadi, wakina Lupita Nyong'o ako nje. Ako nje. Mtoto wa Nyong'o ako nje. Wewe mtoto wako ako wapi hapa Kenya? Hajawahi hata pita abroad ati anaenda Uganda hapa karibu mahali pa 200 hawezi. Ndio ni maskini ya kupendukia. Hawezi hata enda hapa Tanzania. Majirani hapa hawezi. Na watoto wao wako Dubai. Wako wapi? Wellington DC. Wako wapi? Wako France, England. Nyinyi mko hapa Soweto. Na hapa Soweto pia unateseka. It's high time tuambie watu ukweli. John Mbadi, Opiyo Wandayi, mpatie watu wenu kazi. Raila Amolo Odinga kwa hii serikali, hatutarusha mawe tena. Hatutarusha mawe tena. Ukitaka turushe mawe tuambie. Ukitaka kurusha mawe kila mtu akaunti yake iliye 1 million 1 million. Yes. Hakuna bargaining power. Hakuna mambo ya kuongea tena. Utuambie tunaenda maandamano, benefit tunapata aje? Unanitumia 1 million ndo naenda maandamano. Hapo hiyo biashara itakuwa biashara mzuri sana. Lakini alright, sitawahi bembeleza mtu ya mambo yeye anaenda ku benefit, mimi si benefit.